Ambayo limetokea jana majira ya saa 2:30 hivi. Moto ulianzia kwenye chumba kimojawapo kwenye floor ya kwanza katika jengo letu ambalo lina ghorofa mbili. Jengo liko hapo kambini, kambi wanayoishi askari. Jengo hilo wanaishi askari wa vyeo mbalimbali na wa vikosi mbalimbali. Sasa moto ulianzia kwenye chumba kimojawapo, na baada ya tukio hilo tuliweza kuwajulisha wenzetu wa kikosi cha kuzima moto ambao walifika kwenye eneo la tukio na kujaribu kuzima moto huo, lakini moto huo ulikuwa mkubwa, tukalazimika kuwaita vyombo vingine ambavyo tunafanya navyo kazi kwa kushirikiana. Tuliwaita wenzetu wa TPC, wana kikosi cha kuzima moto. Tuliwaita wenzetu wa KIA pale uwanja wa ndege pale KIA, ambao kwa muda tofauti waliweza kufika na kufanikiwa kuzima huo moto, kudhibiti huo moto kabla hujateketeza vyumba vingine. Lakini madhara ambayo yalijitokeza mpaka huo moto unadhibitiwa ni vyumba wanavyoishi askari wetu 9 katika floor ya kwanza viliteketea kwa moto, lakini maisha ya askari wako salama, waliweza kutoka wote wakiwa salama na familia zao. Na katika nyumba nyingine hizo wanazoishi askari wako salama pia. Lakini pia katika jambo hilo tumeweza kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tulikuwa pamoja sambamba na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Meck Sadiki ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya majirani zetu waliweza kutoa ushirikiano mkubwa katika zile hekaheka za kuokoa maisha ya askari na mali zao. Kwa hiyo maisha ya askari, usalama wa askari, maisha ya askari wote wako salama. Hakuna askari aliyepoteza maisha kwenye hilo tukio.
Okay.
Watu walikuwa kwenye hekaheka za kuzima moto. Sasa hivi makachero wetu wakishirikiana na vyombo vingine tunafanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha huo moto. Tutajulisha chanzo ni nini.
Okay.
Hivyo vifaa viliweza kutumika lakini havikuweza kudhibiti huo moto. Lakini pia wenzetu wa kikosi cha zimamoto pia na wenyewe walifika kwa muda, waliweza kufanya kazi yao kulingana na vifaa vyao, kulingana na kiwango chao. Lakini tulipoona moto unazidi kuwa mkubwa, kama ilivyo ada yetu huwa tunashirikisha vyombo vingine, tuliweza kuwaita hao niliokutajia ambao